Mtazamaji wa Kusaga TV, mbele yako naitwa Juma. Leo tumefunga safari kwenda kukutana na mtoto ambaye siku chache zilizopita alifanyiwa kitendo cha kiukatili na mwalimu wake ambaye yuko katika shule anayosoma. Mtoto huyu ni wa jinsia ya kiume ambaye ana umri wa miaka 10. Amekuwa akifanyiwa vitendo vya kulawitiwa na mwalimu wake kwa takriban mara tatu. Amekuwa akimuita mara kwa mara, wakati wengine wakiwa madarasani, wakati mwingine wakiwa mapumziko, akiwa anamuita katika choo ambacho anakitumia walimu, na ndipo ambapo alikuwa anamfanyia vitendo hivi mara kwa mara. Kusaga TV tumefanikiwa kukutana na mtoto huyo na akitueleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambavyo alivyokuwa anafanyiwa kitendo hicho na mwalimu wake. Na kwa mujibu wa mama mzazi wa mtoto huyu, anasema kitendo cha kufanyiwa mwanaye hivyo mara kwa mara na mwalimu huyo imepelekea mpaka sehemu zake za siri kutokwa na nyama ambayo ilimfanya aingie hofu kwamba ni nini kimemkuta, lakini baada ya uchunguzi zaidi ndipo alipotambua kwamba mwalimu wake yeye ndo amemlawiti kwa zaidi ya mara tatu. Na kwa mujibu wa madaktari kutoka katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru, wamethibitisha kwamba mtoto huyu amefanyiwa kitendo hicho na si chini ya mara moja.
Namwomba Waziri Dorothy Gwajima, waziri wa masuala ya watoto, alishughulikia hili swala kiundani sana, kwa sababu unakuta mtuhumiwa anawekwa ndani na siku mbili tatu unamuona mtaani. Na pia na hizi kesi za watoto zipelekwe haraka, kwa sababu zinacheleweshwa haswa haswa kwenye upelelezi. Yani hivyo vitu vyote viende haraka, kwa sababu ni kweli inatumiza sisi wazazi mtaani, tunaumia sana. Hamna mzazi atakayekubali mtoto wake awe shoga. Jamani, inauma, inauma kwa kweli, inauma, inauma. Naso unapompeleka mtoto kwenye sehemu ya shule, unajua mwalimu yuko salama na mtoto, kumbe walimu ndo wanawarudi watoto. Na mimi nilimhamisha mtoto wangu shule nyingine ambayo ilikuwa ni mbali, nikasema ngoja nimweke kwenye shule ambaye ina watoto wachache.
Mwalimu alikuwaga ananiitaga saa za break, ananiita pembeni ya chooni, ananiita pembeni ya chooni, ananipeleka chooni, afu akishanipeleka chooni ananiambia nivae nguo, na yeye anavaa suruali, afu ananifanyia hicho kitu, afu ananifanyia tabia mbaya. Siku nyingine mwalimu akaja akanifanyia hicho kitendo, akaja nilivyotoka kupeleka sahani, mwalimu akaniita, alivyoniita akaniambia hivi, tuende chooni. Tulivyoenda chooni akaniambia nivue nguo. Nilivyomaliza kuvua nguo, naye akavua suruali, akaniambia hivi, nami akaniambia na mimi navua nguo, naye akavua nguo, akasema nakufanyia, akanifanyia. Alivyomaliza siku ya tatu akaniambia hivi, akaniita, alivyoniita akaniambia nivue nguo, vua nguo, akananili, naye akavua nguo akanifanyia.
Hiyo ilikuwa tayari ameshakufanyia mara tatu.
Ndio.
Kwa nini mara zote tatu hizo hukutoa taarifa?
Mama anakuwaga ananiangalia kila siku, afu mwalimu ananitishia.
Hebu tusimulie, alikuwa anakutishia vipi?
Alikuwa ananiambia ukimwambia mtu nitakufukuza shule. Siku nyingine kaendelea, akaniita, akaniambia nivue nguo.
Nilivyovua nguo akanifanyia. Siku nyingine tena kavua nguo akaniita akaniambia nivue nguo, afu akanifanyia. Hiyo jana mama akaja shuleni akaongea na mwalimu, alivyoongea na mwalimu akatuchukua tukaenda nyumbani.
Wakati gani alikuwa anakufanyia vitendo hivyo, kuanzia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu? Ni wenzako wametoka shule au alikuwa anakufanyia kwa wakati gani? Hebu tusimulie pia hapa tufahamu vizuri.
Wakati wa kucheza alikuwa ananiita, ananiambia nivue nguo, nikishavua nguo ananifanyia.
Hakuna hata mwanafunzi hata mmoja ambaye unamfahamu mnasoma naye ambaye alifahamu kwamba mwalimu alikuwa anakufanyia vitendo hivi?
Hakuna, hamna hata mmoja ambaye anajua. Mwalimu ananiingizaga choo chao.
Wapi?
Choo chao ndio.
Kwa hiyo ilikuwa sio kwenye choo cha wanafunzi, ilikuwa ni choo cha walimu.
Ndio, ilikuwa sio choo cha wanafunzi, ilikuwa ni choo cha walimu.
Choo cha walimu.
Ndio.
Sasa kwa nini sasa wewe ilikuwa ni ngumu kuambia hata walimu au hata mama? Unaenda unarudi nyumbani, mwalimu anakufanyia vitendo kama hivyo, hamna hata mtu ambaye anajua. Hebu tuambie sasa, ni kwa nini wewe ilikuwa ni ngumu kuambia watu wa karibu yako kama walimu na mzazi kwa ujumla?
Kwa sababu alikuwa ananitisha, nikimwambia atanifukuza shule. Ndio.
Kwa hiyo kilichofanya wewe uogope kutoa taarifa ni kwamba mwalimu alisema ukitoa taarifa atakufukuza shule.
Ndio.
Sasa mama alikuja kujua vipi? Maana umekuwa na siri hii kwa muda mrefu, mwalimu amekufanyia vitendo kama hivyo kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mama alikuja kufahamu vipi?
Mama ananiambiaga nivue nguo. Nikishavua nguo ananiambia niiname, afu ananiangalia. Kila siku anafanyaga hivyo, lakini namwambiaga hapana. Ndio.
Kwa hiyo wakati mama anakuogesha, anakukagua, ndo akaona kwamba uko hivyo.
Ndio.
Baada ya kukuuliza sasa mama, ulimjibu nini? Hebu tuambie hapa mpaka mama anakukagua. Ni nini sasa wewe ulimsimulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Aliniambia hivi, ni nani ndo anakufanyia? Nikamwambia mwalimu. Nilivyomwambia mwalimu akaniambia nisimulie. Nikamwambia hivi, saa za kucheza mwalimu anakuwa ananitaga pale pale pembeni ya chooni, afu ananipeleka chooni, choo chao, afu ananifanyia.
Kwa hiyo mama alikuwa mtu wa kwanza kufahamu kwamba kuna vitu kama hivyo unafanyiwa.
Ndio.
Baada ya kumwambia mama, yeye alifanya nini?
Kesho yake akaenda ofisini akamwambia mwalimu mkuu. Alipomwambia mwalimu mkuu, mimi nikaitwa, alafu mwalimu mkuu akaniuliza nani anakufanyia, nikamwambia mwalimu. Nilivyomwambia mwalimu akaniambia anakufanyaga wapi? Nikamwambia chooni. Choo gani? Akaniuliza choo gani? Choo cha walimu. Ndio.
Kwa hiyo mwalimu mkuu naye ukamsimulia kila kitu.
Ndio.
Baada ya kumsimulia mwalimu mkuu,
Tulivyomaliza kumsimulia mwalimu mkuu tukaenda nyumbani. Kesho yake mwalimu mkuu aliniita akaniambia nisiseme, nimwambie nikipupu haja kubwa ndo kile kinyama kinatoka.
yani baada ya mama kuja kesho yake ndo mwalimu mkuu naye akakuita ofisini.
Ndio.
Akakuita kwamba ukiulizwa usije ukasema kwamba mwalimu alikufanyia kitendo hicho.
Ndio, niseme ni kipupu haja kubwa ndo kinatoka.
Sasa wewe ulikuwa unaomba nini? Tukusaidie nini sasa?
Kwa naomba nipelekwe hospitali nipone.
Hospitalini upone.
Ndio.
Sasa hivi hali yako vipi sasa baada ya kufanyiwa vitendo hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na mama ameshaanza kukupeleka hospitali, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Una lolote la kuwashauri watoto wenzako? Maana kuna wengine labda wana mahusiano karibu na walimu hivi, wewe ulikuwa na chochote cha kuambia?
Ndio.
Hebu niambie, una lipi la kuambia watoto wenzako?
Na ninachokuambia, mwalimu akikuita usiende, wala mtu pia akikuita usiende, hata kama anakudanganyia kitu.
Akaniambia ni Mwalimu Gaspar. Nikamwambia Mwalimu Gaspar? Huyo Mwalimu Gaspar yuko hapo shule? Akaniambia mama, mimi niliwahi kuhamia shule, yeye akaja baada after kama sikosea aliniambia one week. One week huyo mwalimu ndo akaja. Kwa hiyo huyo mwalimu alimkuta mwanafunzi shuleni. Alimkuta mtoto wangu shule. Nikamwambia ehe, sasa hebu niambie, alikuwa anakuita yaani ilikuwaje? Ilikuwaje yani ilikuwaje kwaje mpaka mwalimu akawa anakuita yani anakufanyia hicho kitendo? Yani ilikuwaje? Nikamuuliza ilikuwaje mara ya kwanza? Akaniambia mama, nilienda chooni. Ulienda chooni? Ehe. Ulivyoenda chooni? Akaniambia ndio mwalimu akaniona akaniita. Nikamwambia kuita tu? Akaniambia yeye aliniita. Ehe, alivyokuita? Akaniambia nivue nguo. Kwa nini ukusema? Kwa nini kila siku nakuuliza na usemi? Akaniambia alinitishia kwamba nikisema atanifukuza shule. Nikamwambia mwanangu, ile ni shule ya private, nalipia, hata akikufukuza nitaenda kulipia sehemu nyingine. Kwa nini hukuniambia? Nikawa nalia pale, nikawa namwambia kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia mpaka imefikia kiasi hichi, kwa nini? Akaniambia mama alikuwa ananitishia nitafukuzwa shule. Unajua tena watoto. Kwa hiyo niliumia sana. Baada ya hapo kwanza nikampigia huyo mkuu wa shule usiku huo huo simu, akawa hapokei. Akawa hapokei simu. Nikasema saa hizi shuleni hatakuwepo. Ikafika Jumatatu, yani kulivyokucha tu mimi nikaenda kumtafuta mwalimu kwenye saa 2. Kwenda nikaambiwa mwalimu mkuu wa shule ametoka. Madam nilikuwa simjui mwalimu Gaspar. Mwalimu Gaspar nilikuwa simjui, nikafika tu pale shuleni. Sikutaka kuambia walimu kinachoendelea ili wasijue kilichokuwa kinachoendelea. Kwa hiyo nilimwambia tunahitaji mkuu wa shule, akaniambia mkuu wa shule ametoka. Nikampigia simu, akaniambia subiri nakuja. Nikamsubiri kweli, akaja jioni sana kwenye saa 9. Akaniambia karibu, nikamwambia asante. Nikaingia ofisini, nikamwambia mwalimu, samahani, unajua kinachoendelea huku shuleni? Akaniambia hapana. Nikamwambia mtoto wangu analawitiwa shuleni kwako mwalimu. Akaniambia ha, analawitiwa? Nikamwambia ndio. Na nani? Nikamwambia ni mwalimu wako Gaspar. Akaniambia dada, huyo Gaspar unamjua? Nikamwambia mimi mwenyewe simjui. Simjui? Mimi hata simjui kabisa. Akaniambia na sura sana ya upole. Nikamwambia mwalimu, tena hao wapole ndio wabaya. Nikamwambia hao wapole ndio wabaya kweli. Akaniambia uko serious, ni kweli Rais anachokueleza mtoto sasa? Uko serious, ni kweli anachokueleza? Nikamwambia ni kweli na nimemkagua mtoto, ni kweli. Akaniambia basi ngoja tumuite mtoto. Wakamuita mtoto, wakamuoji vizuri, mtoto akajieleza.
Wakati huo na wewe upo
Na mimi nipo na rekodi ninayo. Alivyokuwa anamhoji mtoto, akakujua kwamba mimi namrekodi, nilimrekodi. Akamhoji mtoto, mtoto akajieleza vizuri.
na Gaspar yupo.
Mwalimu Gaspar yuko nje. Mtoto akajieleza. Kukaa kidogo, sababu huyo pia mke wa huyo mwalimu mkuu ni mwalimu tulikopo naye pembeni. Huyo mwalimu Gaspar ghafla akaingia, akaniambia Gaspar mwenyewe ndio huyo. Akaniuliza huyo mke wake kwamba hivi ni kweli? Nikamwambia ndio huyu. Nikamwambia ni kweli, aliniambia ndio huyu. Nikamwambia ngoja, hapa shuleni una wanaume wangapi ambao labda ni walimu na wako kwenye kazi nyingine? Akaniambia wako wengine. Nikamwambia kwa nini asimtaje wengine akamtaja mwalimu Gaspar? Si angewataja wengine? Kuna mkaka alikuwa anapita hapo, nikamwambia si angemtaja hata huyu.
Baada ya hapo sasa akaniambia sawa, we nenda, nitalishughulikia hilo swala. Nikamwambia mwalimu, mtoto anauma. Nikamwambia kweli mwalimu, mtoto wangu anauma, na nataka nikuambie usiku sijalala kwa ajili ya huyu mtoto. Nilikuwa natamani ni saa ngapi kukuche nije nikufuate kuhusu mtoto wangu. Akaniambia mama Rayson, haina shida, mimi ile swala nalishughulikia. Nikamwambia mwalimu, naomba uwe serious na swala langu na nahitaji jibu. Akaniambia nenda, tutakupigia simu leo leo. Siku hiyo ikapita, ilikuwa Jumatatu ikapita. Jumanne mtoto wangu akaenda shule. Huyo mwalimu Peter, mkuu wa shule, ndo akamuita mtoto wangu akamwambia, mama akikuuliza kwa nini kile kinyama cha matako kinatoka nje, sema ni kwa sababu una pupu, choo kigumu, sio huyu mwalimu Gaspar anayekufanyia hichi kitendo.
Usilie, usilie, tueleze.
Nikananili hiyo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Jumanne mwalimu Peter sijui alienda mjini na mke wake, sijui alienda wapi. Mwalimu Gaspar tena akamuita mtoto chooni, akamfanyia tena kile kitendo. Na Jumatano hivyo hivyo. Mtoto anakuja kumuuliza ile Jumatano, nikamuuliza vipi na Jumanne alikufanyia, akaniambia ndio mama. Nikamwambia sasa kwa nini usemi? Kwa nini mwanangu usemi? Unatakaje? Alhamisi kulivyokucha, Alhamisi asubuhi nikawaandaa watoto nikaenda nao pale shule. Nikaingia ofisini nikamkuta huyo mwalimu Gaspar na mwalimu mkuu. Kwa kweli nilishindwa kujizuia, nilimshika ule mwalimu Gaspar, nilishangaa tu nimempa kibao. Nikamwambia mwalimu mkuu, kweli wewe ni mwalimu wa design gani ambao nilikuja nikakufuata kistaarabu kuhusu mtoto wangu anachofanywa shuleni kwako na wewe mwalimu Gaspar, na mwalimu Gaspar bado yuko kwenye hii shule, ulikuwa unataka nifanyeje? Huyo mwalimu mkuu akawa ananiambia, oh, sore mama, sore, nisikilize kwanza. Nikamwambia nikusikilize nini kama umeshindwa kunisikiliza hizo siku ambazo nilikuja hapa nikakueleza, umeshindwa kufanya kazi yako kama mwalimu mkuu wa shule. Nikamwambia kwa hiyo unafurahia watoto wanachofanywa hichi kitendo huko shule, umefurahi sana. Nikamwambia mtoto anauma, unajua jinsi mtoto anavyouma kweli wewe. Nikafanya kweli vurugu sana pale ofisini. Nikamwambia basi imetosha, kama umeshindwa kufuatilia hili swala. Watoto wangu wanasoma pale ni wawili, nikawachukua, nikamwambia naomba kila kitu chao. Nikawachukua watoto nikaondoka. Kwanza kabla ya hapo mwalimu mkuu akamwita Rayson, akawa anapiga anamuita mtoto sasa, mtoto wangu akapiga magoti, anamwambia mtoto wangu, hebu sema ukweli, ni kweli huyo Teacher Gaspar alikuwa anakufanyia? He, mtoto ghafla akaanza kulia, analia, anadondosha machozi. Akamwambia huyo mwalimu mkuu hapana, lakini anasema ile ya uoga sana. Nikamwambia mtoto wangu, he, vipi imekuwaje, mbona unakana? Akanyamaza kimya, akawa analia. Nikajiuliza mtoto juzi imekuwaje akubali, leo akane? Ndio kilichonichosha kabisa. Nikamwambia tu mwalimu, naomba mabegi ya watoto wangu, naomba niondoke, ninaomba mniondoke. Akawa anani please mama, kaa tu kuongea. Nikamwambia sina nafasi ya kuongea na wewe tena, imetosha, acha niende ninakojua. Akaja akanitafutia mabegi ya watoto na madaftari, nikawapa watoto, tukabeba tukaenda nyumbani.
Maana wote wanasoma shule moja.
Wote wanasoma shule moja, wawili, huyu mkubwa na mdogo wake. Nikaenda nyumbani, nikafika nyumbani nikalia sana. Nikamwita mtoto wangu nikamwambia hebu njoo niambie ukweli, kaa hapa. Akaniambia mama, subiri nikwambie ukweli. Unajua kwa nini ile saa nilikataa nikasema hapana ni pupu? Mwalimu Peter aliniambia niseme, ukiniuliza niseme ni pupu ngumu ndio inanifanya kile kinyama cha matako kinatoka.
Peter sasa ambaye ni mwalimu mkuu.
Ambaye ni mwalimu mkuu wa shule. Nikamwambia unasema? Akaniambia mama, ndio hivyo, mwalimu mkuu ambaye ni mwalimu Peter aliniambia ukiniuliza niseme ni pupu ngumu, ni pupu ngumu inayonifanya kinyama cha matako kinatoka. Nikamwambia ukweli? Akaniambia yeye mama aliniita Jumanne, ile siku ulivyoenda kesho yake akaniita. Niliumia sana, sitaki kusema, niliumia sana.
Jitahidi, jitahidi.
Niliumia sana kwamba mwalimu anaweza akamwambia mtoto kwenye ukweli aseme uongo. Nikasema
Labda baada ya hapo sasa, kama mzazi, ni hatua zipi zilifuata? Maana tayari umeshafahamu ukweli na umeshaenda shuleni zaidi ya mara moja.
kwa kweli niliumia. Hatua zilizofuata Yaani unajua mzazi kama mzazi lazima aumie. Kwanza kukaa kidogo nyumbani wakati nalia, naona simu inaita. Naambiwa unapigiwa na askari dawati hapa Central. Nikamwambia sema, akaniambia unahitajika hapa Central dawati. Nikamwambia dawati kuna shida gani? Umeenda shuleni kufanya vurugu. Nikamwambia sawa, nakuja. Baada ya kunipigia ikawa nilishampigia mkuu, nikampigia mkuu mmoja wa polisi. Akaniambia subiri, nikamwelezea situation ilivyokuwa, akaniambia subiri na watuma vijana wangu wanakuja. Kweli nikawasubiri wale vijana wakaja, tukaenda shuleni tukamkosa yule mwalimu. Kumbe ni kweli alienda kule dawati kunishtaki mimi kwamba nimeenda kufanya vurugu kwenye shule yake.
Mwalimu Peter ambaye ni mkuu wa shule.
Mwalimu Peter na huyo mwalimu huyo mwingine wote walienda, wote wawili, hatukuwakuta wote wawili. Ameenda kushtaki, kwani kunishtaki mimi kwamba nilifanya vurugu fujo. Sijui nilimzalilisha mwalimu. Okay. Mimi nilivyofika nikakuta kweli wameshafika pale. Sisi tukaenda tukatoa maelezo. Jeshi la polisi lilinisaidia kwa kumbe alikuwa tu around. Kwa hiyo akapigiwa simu saa hiyo hiyo, yule mwalimu akaja akawekwa ndani, huyo mwalimu Gaspar. Lakini pale nikamwambia jamani, hata huyu mwalimu mkuu wa hii shule nimemchukia kwa sababu kwenye ukweli anamwambia mtoto wangu aseme uongo, hata angestahili awekwe ndani, kwa sababu inaelekea hiki kitendo na yeye anakifurahia. Nikaliacha tu pale kwa sababu pia nilikuwa nawahi kumpeleka mtoto hospitali. Kwa hiyo nikaacha hili swala, sijajua mtanisaidiaje. Ni swala ambalo linauma kwa kweli. Unajua mtoto wako yuko kwenye sehemu salama, alafu kumbe mtoto wako anafanywa vitendo vya kigaidi shuleni kweli.
Jitahidi. Sasa hatua za awali umeniambia kwamba mtoto umeshaanza kumpeleka hospitali. Hospitali vipi? Umempeleka hospitali gani na ni nini umegundua?
Jamani,
Jitahidi.
ni kweli nimempeleka hospitali ile jana tukalazwa. Leo dokta akapita kumcheki mtoto. Dokta mwenyewe ameshindwa kuongea alichokiona kwa mtoto.
Jitahidi, jitahidi, jitahidi tufahamu. Daktari baada ya kupita alikupa majibu gani?
Alinipa ni kweli, aliniambia ni kweli mtoto ameingiliwa kinyume na maumbile. Na sio mara moja, ni zaidi ya mara moja.
Baada ya hapa, labda taarifa hizi zimefika kituo cha polisi kwamba ni kweli madaktari wamethibitisha kwamba amefanyiwa kitendo cha sio mara moja
Madaktari nimewauliza sasa inakuwaje, wakasema hizi ripoti zinakuja kuchukuliwa na polisi wenyewe.
wenyewe.
Kwa hiyo nimeacha kwamba polisi waje wachukue ripoti zao, watakutana na maelezo ya dokta. Mimi sina la kuongea, sina kabisa. Kwa kweli linauma. Unajua umempeleka mtoto kwenye sehemu salama, walimu ndio wa kwanza wanapotakiwa kujua tatizo la mtoto. Kumbe unakuwa umempeleka mtoto kwenye simba wanaorarua kumrarua mtoto kweli, kwa sababu hata mwalimu mkuu kama anaweza kumwambia mtoto asiseme kweli. Inaumiza, inaumiza jamani wazazi, inaumiza, inaumiza sana
Labda sasa kama mzazi ulikuwa na lipi la kuambia na wazazi wengine? Maana wewe umelitambua hili kwa sababu umekuwa na utaratibu wa kumkagua mtoto wako mara kwa mara. Una lipi la kuambia wazazi wengine?
jamani wazazi, jamani, jamani wazazi, jamani, naomba tuwe makini kuwakagua watoto. Siku isipite hujamkagua mtoto wako, awe wa kike awe wa kiume. Dunia imekuwa ni sehemu ya ukatili mbaya sana. Mimi mpaka nawaogopa wanadamu, nawaogopa. Yaani nawaogopa. Na ukienda huko mapolisi ndio usiseme hizo kesi ziko kama zote. Usimwamini mtu yoyote chini ya jua. Yaani mpaka naogopa. Usimwamini jirani, usimwamini ndugu, usimwamini mtu yoyote kuhusu mtoto wako. Usimwamini. Yaani kwa sababu dunia imeharibika. Dunia imeharibika. Yaani mimi siamini kama ukionyeshwa sura ya mwalimu na kitendo anachofanya kwa mtoto, na ukiambiwa jinsi mwalimu mkuu alivyokuwa anatetea hilo jambo, Mimi kwa kweli haswa hapo kumeniumiza kuliko unavyofikiri. Mimi nimpelekee mwalimu swala kama hilo, alafu baadaye aje amrudie mtoto amwambie sema ni pupu. Kweli kwa kweli nimeumia, sina jinsi la kusema, ila nimeumia, nimeumia, nasema jamani, nimeumia, ninauma.
Sijui nini kilimpata, ila anadai kwamba alifanyiwa dhuluma
Alifanyiwa dhuluma na nani?
na mwalimu.
Mwalimu nani amemfanyia hivyo?
Anamtaja mwalimu Gaspar.
Kuna hatua zozote kama mwalimu mkuu zilichukuliwa baada ya kitendo hicho?
Baada ya kuwa nimeambiwa na mzazi, ndiyo nilichukua hatua, niliongea na mzazi na niliongea na mwalimu na niliongea na mtoto pia. Na baada ya hapo jana mzazi alikuja, kwanza kabla hapo nikaenda nikaongea na nikapita dukani kwa mzazi nikamwambia tunaanza mtihani Jumatano, Ijumaa mchana tukutane tuweze kuzungumza jambo hili. Baada ya kuwa nimeongea na mwalimu. Bahati mbaya jana asubuhi akaja, mama alikuwa mkali sana, kwa hiyo akafanya vurugu vurugu hapo ofisini. Basi mimi nikabidi nije na mwalimu polisi.
Huyu mwalimu mpaka sasa mmemchukulia hatua gani za kisheria?
Kama nani kama shule tumemsuspend.
Nasema mtoto kwamba amefanyiwa hivi zaidi ya mara tatu mfululizo. Wewe taarifa hizi haukuwa unazipata?
Mimi nilipomuuliza mtoto hakusema, hakuweza, hakuniambia, hakuweza kuniambia, sijui ni kwa nini.
Na wewe kama mwalimu mkuu wa shule ulipata wapi nguvu kumwambia mwanafunzi kwamba aseme kuna nyama ya sehemu za siri inamtoka badala ya kuhakikisha mtoto anapata haki yake?
Mimi sikumwambia aseme vile kwa sababu hiyo kauli aliisema nani mamake mwenyewe siku ambayo anatuambia jambo hilo, kwamba katika mazingira ya kujua kwamba kitu kinatokea ilikuwa ni kwamba yeye ana kawaida ya kumkagua, na indication ni kwamba aliona kwamba kuna kinyama kinachungulia katika sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo mama alisema na mtoto alisema.
Kwa hiyo wewe uko upande gani? Uko upande wa mtoto ama unamtetea mwalimu wako?
Mimi ninawajibika kulinda haki ya mtoto.
Kama unalinda haki ya mtoto, iweje mlienda polisi kumshitaki huyu mama kwamba amefanya vurugu wakati mlikuwa mnaficha jambo hili?
Aliyeshtaki ni mwalimu, na ndio maana hata mwalimu mimi sikuweza kumwachilia. Ningekuwa kama niko upande wa mwalimu, basi ningejenga mazingira ambayo yangekuwa mwalimu.
Na vitendo hivi ndio msimamo wa shule yako ama ni nini?
Sio msimamo wa shule yangu, na sijawahi kuwaza jambo hilo.
Shule yako inaitwaje hiyo?
Inaitwa Souvenir School.
Suveni.
Souvenir School.
Sasa labda umefuatilia kujua hali ya huyo mtoto, labda amepata matibabu na nini ambacho kimeendelea?
Bado sijafuatilia kwa sababu naona kwamba nikifanya hivyo mama anaweza akaona kwamba naweza nikajenga mazingira ya kuharibu ushahidi.
Lakini mama inaonekana hana imani na wewe kwamba uko upande wa mwalimu wako.
Sasa ni mtazamo wake, mimi siwezi nikamwambia niamini, lakini mimi nasimama hapo kama ni hii kama taasisi ambayo imeaminiwa na serikali kwa ajili ya kuwapatia watoto vitu vizuri na sio vibaya. Kwa sababu
Unahisi jamii pamoja na watu mbalimbali wawe na imani na shule hiyo, hasa wale wazazi ambao tayari wana watoto wao? Ni wangapi ambao wamefanyiwa vitendo kama hivyo huenda tofauti na huyu mtoto?
hili ni tukio la kwanza na wazazi wana imani na shule yetu, na mimi nimekuja kujua juzi, na mama mwenyewe aliniambia kwamba huyu mtoto alishawahi kupatwa na madhira kama haya, lakini mimi sijawahi kujua kabla ya hapo, na hata kama ingekuwa imetokea, na nilishauri kwamba kama ningekuwa tumejua tungeweza kumweka kwenye programu ya counseling na mambo mengine kama hayo.
Ni muda gani tangu mmemwajiri huyu mwalimu hapo shule?
Ni Januari mwaka huu.
Maana yake huko alikotoka mmefahamu kwamba ametokaje ama ameanzia hapo?
Ameanzia hapa kwetu kwa sababu hakuwa ameajiriwa sehemu nyingine kulingana na
Na wewe baada ya kupewa taarifa hii, ni kitu gani cha kwanza ambacho ulikifanya? Kwa sababu mpaka jana wewe si ndio ulimsindikiza huyo mwalimu kwenda polisi?
ndio kitu cha kufanya kipi sasa kuhusu
Yaani kuna hatua zozote ambazo zilichukuliwa immediately kwa huyo mwalimu alivyofanya kitendo hicho?
Yes, nimesema hivi, hatua zilizochukuliwa ni kwamba mwalimu tulimuita tukamhoji, sawa. Baada ya kumhoji, umeona, tukawa tumepanga kwamba tumpatie majibu mzazi, na mzazi alisema kwamba mtoto aendelee kulindwa, umeona, wakati hili swala linafanyia uchunguzi kwenye level ya shule.
Nyie mnafanya uchunguzi gani sasa? Maana nyie sio polisi.
Yaani uchunguzi ninamaanisha kwamba tumsikie na mwalimu kwamba anasema nini, yaani kupata maelezo upande wake.
Sasa unategemea kwamba mwalimu atakubali kwamba amemfanyia?
Mimi tegemeo langu ni kwamba kama ni mwalimu ambaye ana maadili mazuri anaweza akasema ndio, lakini uwezekano ni mkubwa kwamba aweze kukubali, kwa sababu nimeona watu wanakamatwa wanakidhibiti na bado wanakataa.
Mwalimu, mbona hili jambo mnalizungumza kikawaida zaidi kama vile ni jambo limetokea tokea tu, na kati huyu ni mtoto ambaye ana miaka 10, mtoto mdogo ambaye hafahamu chochote, anakuja kufanyia vitu kama hivi?
Mheshimiwa Kusaga, mimi sio kwamba nalichukulia kikawaida. Sijui kwa nini unawaza hivyo, silichukulii kikawaida.
Yaani majibu yako unayatoa kiurahisi sana, yani unatoa majibu rahisi katika maswali magumu.
Hapana, hapana. Ndio.
Bwana, sasa sikiliza, unaitwa Peter Wanjala?
Ndio.
Mimi naitwa Kusaga, Alphonse Kusaga. Mimi ni mwandishi wa habari, mimi sio polisi.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa ushirikiano wako na taarifa hizi za awali.
Nakusihi, niko chini ya miguu yangu, shule yangu ni ndogo.